Yes, hiki ni ambacho amekijibu Master Miguel Gamondi baada ya stori kubwa ambazo zimetrend kwa siku mbili tatu hizi baada ya Young Africans kupoteza michezo miwili mfululizo kwamba Mr. Gamondi sasa imefika tamati ndani ya Young Africans. Master Gamondi ameonekana Gymkhana akiwa mazoezini ya Young Africans. Ni mzaliwa wa Argentina kwenye ardhi iliyobarikiwa vipaji vya soka ambako wametoka watu wengi, miongoni mwao ni viumbe wa ajabu kuwahi kutokea kwenye soka, Lionel Messi pamoja na Diego Maradona. Akacheza soka kisha akaongoza na kufundisha vilabu vingi maarufu kama Mamelodi Sundowns, Wydad Casablanca, akatua Tanzania ndani ya Young Africans na kufanikiwa kubeba mataji matatu. Akatoa mateso na dozi nyingi za mabao matano matano kwa pinzani wa Young Africans wakiwemo Simba Sports Club na kuweka rekodi ya kuwa kocha wa kwanza kuwafikisha makundi na fainali ya klabu bingwa Afrika baada ya miaka 25. Kocha kipenzi cha wananchi na adui kwa wapenzi wapinzani wa Young Africans na wenye nchi. Miguel Gamondi hii leo ameendelea kufundisha kikosi cha Young Africans kinachojiandaa na mchezo wa hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Al Hilal ya Sudani. Na alichokizungumza Miguel Gamondi baada ya kwa mara nyingine kukabidhiwa kijiti kuendelea na kile ambacho kilimleta pale Young Africans, amesema na nukuu, "Nimegundua wapinzani wangu wananiogopa sana, wakatengeneza mtego tupoteze mechi mbili mfululizo, wakafanikiwa na wakaanza kuwajaza upepo viongozi wangu ili nifukuzwe. Bahati nzuri nina viongozi weredi zaidi ya akili zao mbovu, wameziba masikio." Maneno ya Miguel Gamondi. Nami nasema hivi, natoa matirio yote kwa klabu yangu Young Africans, hata kama ni kwa kutumia gharama zangu binafsi, ili niweze kuwafurahisha zaidi mashabiki na wanachama Young Africans, viongozi na walioonyesha ukomavu mkubwa. Miguel Gamondi, kocha mkuu wa Young Africans, akijibu tuhuma nzito ambazo zimekuwa zikimuhusisha au tetesi zilizokuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba anaondoka kwenye kikosi cha Young Africans. Sijui utakuwa na maoni gani kuhusu hiki ambacho amekizungumza Miguel Gamondi mara baada ya kurejea kwa mara nyingine tena kuwanoa wanaume 25 plus wa Young Africans kuelekea kwenye michuano ya kimataifa ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya miamba ya Sudan Al Hilal Omdurman chini ya kocha Florent Ibenge anayewanoa Al Hilal Omdurman.